Kata hii ya Gungu tunazo kilomita 30 kama 28 30 hapo za bomba zilizolazwa katika kata hii nzima ya Gungu, na kata ya Gungu inapata maji kutoka kwenye tenki ipo katika mlima wa Gungu. Tenki lile lina ukubwa wa lita, lina uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 2, yaani ukubwa wake, na linasambaza maji katika hii kata ya Gungu na kata na maeneo mengine jirani. Katika kata hii ya Gungu kuna changamoto tu ya maji tunaifahamu kama ofisi, ni hapo mlimani hapo mlima wa Gungu. Ile ni kutokana na mwinuko level inakataa, yaani maji yanaingia yaachilia yanaporomoka huku chini, alafu pale juu kidogo kuna kuwepo na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini ni baada tu ya huku yakishajaa huku chini, basi pale na wao wanaendelea wanapata maji, lakini mpaka huku chini kwanza kwa nini yajae kwenye bomba ndipo yarudi katika ile level ya juu pale waweze kupata maji. Hayo ndio ofisi inayotambua kama ni changamoto, lakini sisi kama ofisi tunaweza tusijue kwa kina zaidi kwamba wakazi wa kata hii ya Gungu wana changamoto zipi, na ndiyo maana tumeamua kuja nyinyi kama wenyeji, maana Waswahili wanasema anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemko ya nini, mihemo ya mgonjwa mwenyewe. Sasa sisi kwa sababu hatulali na mgonjwa, sasa tumekuja kujionea. Mheshimiwa Diwani, wewe ndio unayelala na mgonjwa, ili tuweze basi kujua kwamba mihemo ya mgonjwa yenyewe ikoje.
Naona tumehitimisha ziara yetu ya mkurugenzi wa maji Kigoma kwa kutembelea maeneo ambayo palikuwepo na magati ya maji, magati yakawa yamefungwa, amepata maoni ya wananchi. Pia tumemtembeza kuona ambapo hapana mtandao wa maji. Ametuahidi kwamba muda si mrefu ataweka mabomba ya maji hususan mtaa huu wa Senga. Kwa hiyo tunafurahi kwa mwendelezo mzuri wa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufata mkondo ule wa kumtoa ndoo mama kichwani, mkurugenzi wetu kuja kututembelea na kujua kero za wananchi wa Gungu. Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Gungu, kwa kweli nampongeza sana, nampongeza sana mkurugenzi wa maji Kigoma kwa moyo wake wa kuja kututembelea.
Na mimi kwa hitimisho ya ziara hii nipende pia kumpongeza mkurugenzi wa maji kwa ubunifu huu ambao wameona wautumie kwa lengo la kujua mazingira ya wananchi wanaishi namna gani na huduma zinawafikiaje, hususan huduma ya maji. Kwa hivyo nipongeze sana kwake na kwa ofisi nzima pamoja na mainjinia wa idara ya maji kwa ubunifu huo. Basi tuipongeze pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususani Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliamsha taifa katika kuamsha hali ya utendaji wa kuwatumikia wananchi, ikiwa ni lengo la Chama cha Mapinduzi kwamba wananchi wake lazima wanufaike na rasilimali za nchi yao, na kwa mtindo huu basi tunaendelea kukijengea Chama cha Mapinduzi imani katika wananchi wake.
Kwanza kabisa tunashukuru sana sana kwa ujio ambao uliokuja. Tulikuwa tujawahi kupata mkurugenzi anayetujua sisi watu wa chini kuja kujua matatizo yetu. Kwanza tunashukuru sana sana sana. Uwe na moyo huo huo, usichoke leo na siku zingine tunakuhitaji.